Rais Uhuru Kenyatta ametoa makataa ya siku 21 kwa taasisi za uchunguzi nchini kukamilisha uchunguzi kuhusu sakata ya mabilioni ya pesa katika taasisi ya KEMSA. Rais ameshikilia kwamba hakuna atakayesazwa katika uchunguzi, huku kauli yake ikitarajiwa kuzima malumbano kati ya viongozi wa kisiasa humu nchini. Kennedy Mureithi ametupia jicho hotuba hiyo ya rais na haswa swala hilo la kuchunguzwa wizi wa fedha katika KEMSA, na hii hapa taarifa yake.
Kashfa ya KEMSA ambako mamilioni ya fedha yanadaiwa kufujwa sasa imepata makini ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amevunja kimya chake. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kenyatta amewataka makachero kulivalia njuga swala hilo la ufisadi ambalo limewacha wengi vinywa wazi.
The relevant investigative agencies of our country are currently fully seized with the matter. However, given the compelling public interest on the matter, the relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema yeyote atakayepatikana kuhusika asisazwe, kwani yeye hatamsitiri yeyote.
That all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book, notwithstanding their public office or their political and, for that matter, their social status.
Before the first case of COVID-19 was reported in the country.
Kauli yake rais inajiri siku chache baada ya taarifa ya upekuzi ya NTV maarufu COVID Millionaires kuweka paruanja wizi katika taasisi ya KEMSA ambapo wahusika hutumia ukatili kupata tenda kwa nia ya kujinufaisha binafsi.
Rafiki yangu wewe.
Hata hivyo, huenda taarifa hiyo ikachochea malumbano zaidi kati ya naibu wa rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga ambao wamekuwa wakikabiliana kwa cheche za maneno. Kwa upande wake, waziri wa fedha Ukur Yatani amejitenga na lawama za kuhusika na wizi wa fedha katika hazina ya COVID-19, huku akieleza bunge kuwa alitekeleza majukumu yake ipasavyo.
Sometimes there's perception that all that, whatever support we got, went to the Ministry of Health. What actually Ministry of Health got was only 22 billion. And they were for various interventions. For purchase of establishment of quarantine station, quarantine facilities, provision of face masks. There are also conditional grants to counties.
Aidha, seneta wa Mombasa Mohamed Faki pia amekanusha madai kuwa alihusika katika ufujaji wa fedha hizo, huku akivitaka vitengo vya kijasusi kuharakisha uchunguzi wao.
I have not received any tender from KEMSA. If somebody has any evidence that I received a tender, let him bring it out. We are being targeted because we are the most of the people in that, the 7 senators who have been mentioned are members of the Senate COVID Ad hoc Committee.
Kennedy Mureithi, NTV.